Letu kubwa hasa ni kudiscuss findings ambazo tumezipata kwenye ground pamoja na nyinyi ambao ni stakeholders muhimu kwenye mradi na kwenye kufanikisha malengo makubwa au makuu ya mradi huu ambao ni kuongeza ufanisi kwenye mnyororo wa ugavi wa kilimo Tanzania. Na pia katika hiyo discussion, kutokana na maoni yenu, itatusaidia pia kutengeneza sasa way forward. Tunatokaje hapa tulipo, na kila mmoja mmoja wetu kwa nafasi yake, kwa sababu kuna stakeholders mbalimbali ambao wanakuwa involved, ana role gani kwenye kusaidia the best way forward.
Niwaletee salamu kutoka kwa aliyenituma ambaye ni makamu mkuu wa chuo anayesimamia taaluma, mambo ya utafiti pamoja na consultancy. Details za mradi nafikiri mmeambiwa na PI Dr. Hilda Mwangakala. Mimi nilivyokuwa nasikia nimefurahishwa sana na jambo hili kwa sababu UDOM imewekwa strategically si tu kwa sababu ya kufundisha, lakini pia ni kwa sababu ya kufanya tafiti. Na tafiti hizi ukitaka unaweza ukazigrupu magrupu kama matatu au manne. Tafiti au ni zinazofanywa kwa ajili ya kusolve local problems za mkoa huu na mikoa inayozunguka, lakini pia tafiti za kusolve national problems kama mlivyosikia ametaja mikoa baadhi mingi tu, lakini pia kuna tafiti za kushirikiana na regional nchi zinazotuzunguka, lakini pia kuna tafiti ambazo ni international. Kwa hiyo hili sijui niliwekeje, lakini naona kama ni local, lakini vile vile ni kama regional kidogo, kwa sababu kuna nchi ya Uganda ipo huku ndani, University of Mbarara nafikiri. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana.